Baada ya kuruhusiwa na mimi pia nichukue fursa hii kukukaribisha vizuri tu katika exclusive interview. Mimi naitwa Sharpshooter na hii ni Star Extension. Leo hatua zangu zimenisogeza hadi kwa mwanadada ambaye alishawahi kufanya vizuri sana kupitia tasnia ya film Tanzania, especially kama utakuwa unakumbuka enzi za marehemu Steven Charles Kanumba, kulikuwa na filamu ambayo ilikuwa inaitwa White Maria. Sasa yule dada ambaye alicheza kama main character mule, yani White Maria, alikuwa na kipara fulani hivi, alafu alikuwa kwenye hali fulani ya miujiza miujiza, anatokea tokea kwenye hali ya miujiza. Leo niko naye hapa. Jina halisi anaitwa Asha Jumbe. Niko sawa?
Yeah, Asha Jumbe.
Limenisumbua kidogo ile Asha Jumbe.
Pole.
Asante sana. Nikukaribishe na huu ndo wakati sahihi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, gusa pale kwenye Instagram tunatumia Star Extension. Nyuma ya kamera yuko Mr. Kawaida na mtu mmoja ambaye ni Rasta. Mimi naitwa Sharpshooter as I told you. Mambo vipi?
Ah, poa kabisa.
Mbona town huonekani rafiki yangu?
Aisee nipo.
Kweli?
Mambo mengi.
Nimefurahi sana leo kukutana na wewe. Kiukweli kabisa nimefurahi mno. Sijawahi kuwaza kama siku moja nitakuja kukutana na wewe hivi face to face.
Kweli?
Wallahi.
Dunia inazunguka ndo hivyo tena.
Sawa sawa.
Tunakutana ya.
Sawa sawa. Baada ya muda mrefu sana watu tulikuwa tulishawahi kushuhudia kupitia White Maria ambayo ilifanya vizuri sana. Baada ya hapo soko la film kama lilitingishika. Kwangu mimi inaweza likanipa jibu la kwanza kwamba ndo sababu inawezekana baada ya pale nikaona pia na ukimya wako ukawa hauonekani. Lakini sasa hivi ghafla tumekushuhudia kupitia series ya Zahanati ya Kijiji. Tueleze distance ya muda wa ukimya wako, lakini pia namna ambavyo uhusika wako ulivyokuwa kwenye Zahanati ya Kijiji na kazi kwa ujumla zinakwendaje?
Ah, kwa kusema ukweli kwenye ukimya, unajua maisha yanabadilika. Mimi mwenyewe sikutegemea kama nitatoka kwenye maisha ya ubachela nikaingia kwenye maisha ya ndoa. But yes, so sasa hivi nili bahati mbaya au bahati nzuri niliolewa, lakini ilikuwa ni nje ya Tanzania.
Umeolewa kumbe sasa hivi. Okay.
Ya, kwa hiyo Dubai.
Nchi gani ilikuwa? Safi sana.
Ya.
Okay.
Kwa hiyo nikashindwa kuendelea kidogo na mambo ya sanaa. Kwa hiyo ndo hivyo, ndoa haikuwezekana tena kuendelea, nimerudi Tanzania. Na sasa hivi nahisi nimerudi tena kujikita kwenye mambo ya sanaa.
Kuna sehemu moja wanasema kwamba aina ya watu ambao wanafanya sanaa, sio wanawake, sio wanaume, kutulia kwenye mahusiano especially ndoa inakuwaga ni tatizo. Kwako ni sababu ya kukufanya utoke kwenye ndoa labda kutokana na shughuli zako za sanaa, au kulikuwa na vigezo vingine tofauti na hivi?
Hapana, haikuwa kigezo kwa sababu kazi yangu ni sanaa, ni vigezo tu vingine ambavyo unajua kwanza alikuwa amenioa sio Mtanzania mwenzetu, kidogo kucommunicate na watu kama wale inakuwa kidogo ni ngumu.
Alikuwa ni nani, Mwarabu?
Ni Mwarabu, yes. Ya, bahati nzuri nimebahatika kupata mtoto mmoja, ya, na mtoto wa kike sasa hivi ana miaka 11. Kwa hiyo kutoka kwenye ndoa sio kwa sababu ya sanaa, hapana, ni mambo mengine kabisa. Kwanza hata hajui mambo ya sanaa ni kitu gani.
Okay.
Yeah. That time unajua ukifanya movie na Kanumba aisee, isipokupeleka sehemu aisee, basi labda ukaoge tena maji.
Cha bwana. Kwa mchongo mkubwa sana. Sawa sawa.
Lakini ni kitu ambacho waliniona wengi, waliniona tulikuwa tunapata mpaka unakaribishwa labda njoo Dubai, njoo hivi, tunaenda tunakutana na watu wengi, naenda tu yani as ku have fun. Yeah, kwa hiyo kipindi kile nahisi kama mambo yalikuwa kidogo, na hata sasa hivi nahisi mambo ni mazuri kuliko kipindi kile.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuzungumzie kidogo uhusikako kwenye White Maria. Ulicheza kama main character mule kwa sababu ndo jina ambalo lilibeba movie White Maria, na ndo wewe mwenyewe ndo White Maria mwenyewe ambaye tulikuwa tunakufahamu.
Yeah.
Opportunity uliipataje hadi Kanumba kuweza kukuamini? Kwa sababu ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni nguli, hadi kuja kukuamini ukae pale uwe main character ilikuwa ni kidogo inaweza kawa mgagaziko. Mtu mwingine anahitaji kufahamu ilikuwaje hadi kuja kupatikana ile joint ambayo ukaaminishwa ukaa pale kwenye White Maria.
Kwa kuongelea kwanza Kanumba, let's say niongelee Kaole.
Okay.
Kaole wote mimi walikuwa ni marafiki zangu. Yaani kwenye group la watu kuna watu ambao wanaweza wakawa juu na kuna watu ambao wanaweza wakawa wako chini. Lakini kwa Kaole wale ambao walikuwa juu kina Ray, kina Mainda, kina Joali, kina wengi sana. Kanumba mwenyewe walikuwa ni marafiki zangu before ya mimi kuingia kwenye sanaa.
Okay.
Ya, kwa hiyo kuingia kwenye sanaa ilikuwa ni kama tu njoo ujaribu ile, tuna sini leo, hebu njoo ujaribu. Nikaenda kushuti Penina.
Okay.
Ndio movie yangu ya kwanza kuonekana.
Ndio, yes.
Ya, ukimtoa Kanumba nilikuwa na mtu behind before ya Kanumba ambaye alikuwa anaitwa ni Thabiti Abduli ambaye ni mpiga taarabu, yes, wa Twanga Pepeta.
Okay. Piga keyboard.
Yule mimi ndo amenisaidia kwanza kwenye kujua sanaa ni nini, yani kwenye kunifunza nini maana ya sanaa. Kwa hiyo nikaja kukutana na kina Kanumba ikawa ni kitu rahisi tu. Kwa hiyo akanichezesha kama movie ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Hii ya saba akaniambia hapana, Maria, sasa hivi na kazi yako, naomba jitahidi kama unaweza kuvaa uhusika naomba uvae. Ndo akaniletea script, mimi ndo kuangalia ile. Napenda kazi yangu.
Yaani napenda sanaa, iko inside me. Sio kama najifanya najichezesha ili niwe mtu fulani au nijulikane. Na mimi kwanza kujulikana mimi sijui. Mimi napanda mwendo kasi, napanda daladala, napanda wherever, utakayenishangaa ni wewe utakayenishangaa. Lakini nafanya kwa sababu I love my work. Yaani ipo inside me, sio ya kugeza.
Sawa sawa.
Yes.
Sasa tueleze mtiririko mzima wa kufanya kazi na mtu kama Kanumba, upande wa maslahi, kwa sababu wengi kipindi kile tulikuwa tunaamini kwamba ndo msanii ambaye alikuwa akiingiza pato kubwa kuliko wengine. Siri ya payment ilikuwa iko vipi, yani kwenye swala la malipo ukifanya kazi na Kanumba, mbali na kupatikana kwa kitu bora unakuwa na uhakika ninachokifanya kinaenda kuwa bora, lakini vipi kwenye upande wa malipo ilikuwa iko vipi kwa jamaa?
Kwa that time Kanumba alikuwa ni mtu mkubwa sana. Na kampuni yao ilikuwa ni kampuni kubwa sana.
Okay.
Ukicheza kwa Kanumba ni sawa kama umecheza Netflix au Hollywood yani kwa Tanzania. Ni mtu ambaye alikuwa anatubeba sana. Yaani ukisikia kwa Kanumba lazima uchanganyikiwe. Mimi wa kwanza, sijui wengine, ila kwa mimi alivyoniambia acha na kazi yako, unatakiwa uje hivi hivi. Alafu sasa pia Kanumba alikuwa ni mtu wa karibu sana na familia yangu. Kwa hiyo kwa malipo mimi alikuwa analipa vizuri. Mimi Kanumba amenifanya mpaka nimepata kiwanja.
Okay.
Yes, miaka hiyo na kiwanja kiko Goba.
Okay.
Nimezungushia tu.
Hadi leo.
Hadi leo kitajijenga, lakini ni kumbukumbu yangu ambayo sitaki kuiuza. Sasa niifanye White Maria nipate kitu fulani.
Okay.
Ya ndio hivyo, yani kipo Goba. Alikuwa hana ubabaifu kwenye malipo. Kwambia atakulipa kiasi kazi, na sio tu kwenye malipo. Hadi mkiingia kempu ni mna enjoy. Hamna mbambamba.
Sawa sawa.
Yes.
Tuambie kwa experience ya Kanumba, na sasa hivi ukilitazama soko limehamia kwenye series ambapo pia wewe unafanya huko.
Yeah.
Niambie kuna mtu gani ambaye unamuona kwamba da bwana yule pale yule, kwa jinsi nilivyomuona marehemu Kanumba, huyu jamaa yani ana ile spirit kama ya jamaa. Kwa sasa hivi kwenye game yote kwa ujumla ukiangalia
Kwa ma producer ama kwa ma actors?
kuanzia kwenye kuproduce, kwenye kuact, inawezekana kuna mtu anaproduce na kuact, yani anafanya vile vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya marehemu Steven kwa jinsi ukiangalia, lakini kama hakuna basi tupe hata kwenye upande wa kuact kwa jinsi ukiangalia wewe kwa namna ambavyo ulifanya naye kazi Kanumba, nani ambaye unahisi ana maono kidogo ya kugusa kwake?
Production is producing. Kwa kusema ukweli siwezi kumuongelea mtu yoyote kwa sababu mimi sijawahi kufanya kazi na maproducer wengi. Ya, sijawahi kufanya kazi nao wengi zaidi ya Ray na Kanumba.
Okay.
Na hivi sasa ukija ni Abdul Usanga ambaye ndo mwenye zahanati yake. Kwa hiyo siwezi kumuongelea JB yuko hivi, siwezi kumuongelea nani fulani fulani kwa maana bado sijawa copy vizuri kwa sababu sijafanya nao kazi vizuri. Ila kwenye uchezaji, I say
JB iko sawa.
JB yuko vizuri.
Okay.
Yes, ni mtu ambaye unajua kwenye sanaa unavyoambiwa kuwa chizi, usitaki kwenda kumwangalia chizi anafanya nini, wewe uvae ule uchizi. Yaani usitaki kwenda kusoma dokta anakuaje, au yani ile karakta inabidi uivae. Na ndio JB anafanya, anabadilika badilika.
Niambie pia kwenye upande wa kutengeneza brand, yani inamaanisha kwamba wewe kama ni msanii unahitaji kwamba unapofanya labda kwenye series moja basi huko mtaani pamewaka kweli kweli. Kwa kipindi hicho tulikuwa tunaona mtu ukicheza labda film moja au umecheza kwenye kipindi chetu tulikuwa tunaona Kaole alikuwa wanafanya tamthilia nao.
Yeah.
Ukionekana labda sini mbili sini tatu mtaani huko panakuwa ni pamoto kweli kweli. Ila sasa hivi naona kama kuna namna ambavyo kuna baadhi ya wasanii anaweza akaonekana kwenye series nzima ya season nzima alafu ikaisha na bado mtaani bado kusiwe na mwamko mkubwa. Kuna baadhi ya watu wakawa hawamfahamu. Kwenye engo hii unazungumziaje pengine?
Hiyo engo kidogo ni wazungumzie watunga story au maproducer. Unajua producer akishaniona mimi na uweza umbea, siwezi kubadilishiwa karakta. Nikienda kwa fulani nitacheza umbea, nikitoka kwa nitacheza umbea, nikitoka kwa nitacheza umbea. Kidogo jaribu kumbadilisha mtu. Sawa, huku nilicheza umbea, hebu kuniweke kwenye mapenzi basi kidogo. Kidogo, unaona kama mimi kwenye zahanati ya kijiji, Abduli Usanga amenibadilisha sana.
Okay.
Sikuwahi kufikiria kwanza kumsajuzi mwanaume.
Ndio.
Hata ukija kwenye maisha yangu real, mimi siwezi kumsajuzi mwanaume. Lakini kwenye zahanati ya kijiji nimemsajuzi mwanaume afu chizi. Kitu ambacho tumezoea kuona kwamba mwanaume ndo anaenda kumbaka chizi wa kike. Lakini mimi nikaeta, yani Abduli akaeta mapinduzi, yani kwamba wewe utaenda kumsajuzi huyu mwanaume chizi kwa sababu kuna kitu unakitaka. Na kweli hiyo imeenda duniani, watu wamenona kwa upande wa pili kwamba kumbe sio kutisha tu. Maana mimi movie zangu nyingi behind there nilikuwa nafanya mambo ya kutisha tu. Lakini wamekuja Mpaka wengine wamenisahau, ndo White Maria, ndo yeye, ndo yeye, yani hivyo. Kwa hiyo inabidi maproducer wajaribu kututafutia character tofauti tofauti. Kama unaona kwa Abdul Sanga nimemsajuzi mwanaume shizi. Hem, jaribu kuniweka mama basi mwenye watoto wawili. Afu uone ni kitu gani kina. Lazima nitatrend tu. Lakini huku ni msajuzi chizi. Unilete tena huku ni msajuzi chizi. Unipeke tena kule, yani siwezi kutrend hivyo. Wajaribu pia kutubadilishia character. Yes, mimi naona pia hiyo itasaidia.
Sasa okay, tuzungumzie joint ya ambayo kwa namna moja ama nyingine ilikutengenezea status kubwa sana, joint ya kufanya kazi na marehemu Steven Kanumba kwenye kazi zaidi ya moja. Tumeona kuna Wema Sepetu, yuko Kanumba, uko wewe mule ndani. Tuambie kuna kipi kikubwa ambacho nakikumbuka kwenye kufanya kazi katika joint ya watu watatu manguli kama wale,
I say, mambo ni mengi.
kubwa zaidi ambalo nalikumbuka uwezi ukalisahau mkiwa location? Kuna moment moja ambayo inawezekana imenasa kwenye ubongo hadi leo bado naikumbuka, na ukikumbuka sometimes hata chozi inawezekana linakutoka.
Naweza nikalia of course, yani mimi na wale watu bwana tulikuwa tunaishi kama familia.
Yes.
Yani tulikuwa ni familia. Kwa sababu Kanumba hawezi tu kuniambia Asha una script zako si una, bila ya kupiga simu nyumbani kwetu na kuja kunichukua nyumbani kwetu.
Okay.
Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Tena nilikuwa nakaa Tabata Segerea, lazima aje nyumbani, aje kwa shemeji yangu kwa sababu mimi nimelelewa na shemeji. Aje kwa shemeji yangu ananiomba, bwana nina shida na Asha nina kazi naye moja mbili na kunirudisha anirudishe. Na bado hata tukisema tunaenda kwenye style lazima aje anifuate nyumbani aniombe nyumbani. Bwana nataka Asha natoka naye hivi na hivi na yani tulikuwa tuna bond fulani, sijui. Yani sidhani kama inaweza kutokea. Sijui kwa sababu dunia inazunguka. Sijui kama hiyo bond inaweza kutokea, lakini tulikuwa tunaishi kama familia. Hiyo tu sijui kama nitaipata sehemu nyingine.
Sasa
Yes.
tuongelee kwenye story ambayo wengi sana tulikuwa tunaifahamu, alafu haikuwaigi kutolewa ufafanuzi popote pale. Za chini chini ambazo unaweza mwenyewe pia ukanithibitishia kwamba kuna mtu anaitwa Jumbe. Jumbe ni ndugu yako, tuzungumze ukweli tu, eh? Jumbe ambaye alishakuwa boyfriend wake Wema Sepetu, wewe ni kaka yake, sio? Una undugu naye kabisa, ni kaka wa damu au tumbo moja toka nitoke?
Yeah. Wadamu kabisa. Tumbo moja, baba moja, mama mmoja, damu moja.
Okay, sawa sawa.
Wote group O.
Unaweza ukatuelezea vizuri labda kwenye zile stories zilizokuwa zikiendelea kipindi kile kwamba Wema na Jumbe kwenye mahusiano yao yalikuwa na vuta nikuvute nyingi sana. Wewe ni mtu ambaye unaonekana kama hii joint yao ulikuwa unaifahamu vizuri. Kipindi ambacho mnafanya White Maria mule Wema Sepetu yuko ndani, mahusiano yao yalikuwa yameanza au bado kipindi kile?
Aise.
Tuli highlight tu juu juu kidogo tu kwa namna ambavyo unavyokumbuka wewe, kwa kipindi kile walikuwa hapo kwenye mahusiano au bado walikuwa hawajaingia?
Ila mnauliza mambo ya miaka mingi.
Kidogo tu tuguse kidogo tu, tuna short back kidogo tu,
I say no comment.
lakini Wema alikuwa ni mshikaji wako, sio?
Yeah, alikuwa mshikaji wangu sana. Yaani Maiwalalo alikuwa mshikaji wangu sana.
Kuna namna ambavyo unatamani labda siku moja ushikaji wenu urudi?
Of course, si binadamu eh. Si binadamu na sijakutana naye tu. Lakini sidhani kama mimi na Wema tukikutana tunaweza tukakaliana kimya. Yaani sidhani, kwa sababu mimi nahisi kwamba maisha ya zamani yalikuwepo tu. Tangia miaka 10 na kitu ishapita. Unataka kuniambia sasa hivi mimi nikikutana na Wema naweza labda yani kwanza sijawahi kugombana naye. Kwa hiyo siwezi kukasirikiana naye. Yes.
Sasa
Mimi na imani tukikutana tutaongea tu vizuri, lakini hatujakutana. Yeah. Yeah.
Jumbe yupo
Jumbe yupo.
sasa hivi anaishi kwenye maisha gani? Ana familia au yuko mwenyewe tu?
Jumbe ana familia, ameoa, na watoto wawili, wa kike na wa kiume. Mashallah, yupo na maisha yake tu, yuko okay kabisa, hana shida.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine labda kuna namna ambavyo unahisi labda pengine ilipaswa ama ilistahili pengine labda penzi la Wema na Jumbe kuvunjika ili mradi maisha mengine kuendelea. Unahisi hiyo ilikuwa na ulazima ama ulitamani kuona labda pengine mahusiano yao yanatoboa kufika sehemu ambayo ulikuwa labda pengine unaiwazia?
Mimi nilihisi tu yaishe mapenzi. Yeah, yani sikutamani mapenzi yao yafike mbali.
Why?
Naitamani mapenzi yao yafe kwa sababu unajua mapenzi yakishashirikisha watu zaidi ya 4, 5, wa 6 inakuwa sio mapenzi, inakuwa ni vita. Kwa hiyo nilitamani tu mapenzi yaishe. Na Mwenyezi Mungu alisikia kilio, mapenzi yakaisha for good, bila kugombana na mtu, bila nini. Kwa hiyo ndio maana hata nakwambia nikikutana na Wema leo, sidhani kama tutakuwa tuna conflict yoyote, kwa sababu hatukuachana kwa ugomvi. Yeah.
Sawa sawa. Kwa ni kiroho safi kabisa.
Kabisa, yani kiroho safi. Hata nimkuta hapa Wema tu, sijui yeye, ila kwa upande wangu siwezi kumchukia, siwezi kuwa na, yani siwezi kujisikia vibaya kumuona. Yani kwanza nitafurahi kwa sababu sijamuona, huwezi amini. Hatujakutana mimi na Wema. Tulivyomaliza White Maria, conflict hizo za mapenzi yeye na Jumbe nini na nini na nini, ups and down, mambo yakawa mengi, tukaona tu kila mtu bora. Yani mimi kwanza nilifurahi kila mtu alivyokuwa amekaa kivyake. Yeah, kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi mengi, yani mengi, yani mambo ni mengi. Mimi kwa sijawahi kuingia Segerea, lakini niliingia Segerea. Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilishukuru tu Mungu mapenzi alivyokatika. Sio kwa vibaya. Nampenda Wema always na namkumbukaga sana. Yeye mwenyewe anajua kwa sababu kuna vitu vyetu tulikuwa tuna match mimi na yeye. Sidhani kama wamesha match na mtu mwingine kwa sababu mimi ni Asha, hata kama akiwa na mtu mwingine atabaki kuwa mtu mwingine, lakini mimi nitabaki kuwa kama mimi. Yes, kwake nitabaki kuwa kama mimi. Kwa hiyo nikimwona nitafurahi. Siwezi kumchukulia tofauti, siwezi kukumbuka ya zamani. Ameshapita, Jumbe mwenyewe ame move on, ana maisha yake, ana mke, watoto wawili na anategemea kupata watatu. Kwa hiyo hapo sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuweka kiulakini au kilo mbaya au sijui nini, sio rahisi.
Kuna kipindi ilikuwa inaonekana kama baina ya Jumbe na Wema kuna mmoja ambaye anamtoa mwenzake kwenye reli ama anampoteza kwa namna moja ama nyingine. Wewe ulikuwa mtu wa karibu kabisa kwa hizo pande zote mbili. Hizi story ulikuwa unazisikia, na kama ulikuwa unazisikia, ukweli ulikuwa uko vipi kati ya hawa wawili?
Sidhani kama kuna aliyekuwa anamtoa mwenzie kwenye reli. Siku zote mapenzi ya kuingiliwa. Unajua mapenzi mpaka kupelekana majela, mapolisi, yani unajua ni sio mapenzi, ni vita.
Unajua ilikuwa bonge la dude, unajua.
Nakwambiaje, ilikuwa ni vita.
Ilikuwa bonge la dude.
Ilikuwa ni vita kubwa sana. Yaani vita kubwa. Hakuwa Wema alikuwa mpeleki Jumbe vibaya, wala Jumbe alikuwa hataki Wema aende vibaya.
Okay.
Sema watu wa nje ndio walikuwa hawaelewi. Alafu sasa kipindi kile unajua Wema, she was Wema.
Yes.
Yaani Wema Sepetu alikuwa ni Wema Sepetu.
Ile Tanzanian sweetheart kweli.
Kwa hiyo ehe, kila mtu akimsikia anapagawa, yani anaona why ameenda kwenye familia ile, why amekuwa hivi, yani hata tu urafiki ule wa ukaribu wa dada dada, yani mimi na watu waliongea, why ameenda kwa Asha Jumbe, anampotosha sijui nini na nini, yani maneno yalisemekana ni mengi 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 sana, lakini yote kwa sasa mimi naona hayana maana. Mimi nimekuwa, yeye kakua, Jumbe kakua, afu kila mtu na maisha yake. Kwa hiyo hamna haja ya kuwekeana. Mimi nikimwona nitafurahi sana. Sijamuona, haki ya Mungu, huwezi amini.
Sasa.
Sijamuona kabisa. Yeah.
Unajua mimi bado nachanganyikiwa kidogo hivi kati ya marehemu Steven Kanumba na Wema na Jumbe. Mahusiano yapi ambayo yalikuwa ni ya kwanza?
Ya kwanza alikuwa ni ya Wema na Steven Kanumba, marehemu, Mungu amrehemu.
Okay.
Yes.
Okay.
Yes.
Sasa. Alafu ikaja ikahamia kwa Wema na Jumbe.
Ikaja ikahamia kwa Wema na Jumbe. Hapo sasa mimi ndo nikaonekana mbaya.
Alafu walivyoachana Wema na marehemu Steven pia nakumbuka ilikuwa na makashikashi kidogo yalitokea mpaka kupasuliana magari na vitu kama hivyo. Wewe ndo mwisho wa siku upo pale mtukati. Kwangu mimi nakuja kuona kama kuna namna ambavyo labda ulimtoa Wema kwa Kanumba kumpeleka kwa Jumbe. Inawezekana kiurahisi mtu akaelewa hivyo pengine kutokana na ukatikati wako pale.
Ya hata kama ndo mimi ningesema hivyo. Kwa sababu mimi ndo niliowafanya mpaka Wema akamjua Jumbe, Kanumba akamjua Jumbe, yani ni mimi, lakini sio kweli. Unajua unavyo date na mwanamke yoyote au na mwanaume yoyote, lazima ujue hulka na tabia zake.
Okay.
Ukishajua hiyo, mimi nahisi siwezi kugombana na mtu. Yani hivyo tu.
Sasa. Ila marehemu Kanumba alikuwa mstaarabu sana. Alikuwa inaonekana kuna mititi alikuwa anafanyiwa mpaka kupasuliwa kioo cha gari, lakini mwisho wa siku yeye alikuwa hajawahi kutaka action yote zaidi ya kwenda kuripoti polisi. Nakumbuka alimpeleka hadi Wema polisi, watu wakalalamika kwamba inakuwaje hapa, inakuwaje? Mtoto wa mwanaume unampeleka mtoto wa kike polisi, sijui na nini na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku picha likaja likahamia kwa Jumbe. Okay, fine. Niambie sasa, kwako wewe na Wema Sepetu ilikuwaje hadi mkaja kuwa na tofauti? Yaani ipi ilikuwa source kubwa mpaka mkaja mkawa tofauti?
Ndo hayo hayo nasema, unavyo date na mtu ama unavyoingia kwenye uchumba wa mtu, huyo mwanamke huyo mwanaume, lazima umsome kwamba una date na mtu wa design gani.
Okay.
Si umenielewa? Haya, tulivyoyakata sasa ya Kanumba, ya Wema, ya nani, tukaendelea Jumbe, tukatoka mimi na Jumbe tukaenda na maisha yetu. Je, mlituendelea kutuona kwenye media kwamba tuna tabia za ajabu?
Okay.
Kwamba yale alikuwa anaendelea kufanya dadangu yale, kweli tulikuwa tunamsukuma sisi tuyafanye. Maana hatukuwa wote, lakini still bado mambo yalikuwa ni mengi. Alivyotoka kwa Jumbe, mambo gani tena mengine yaliendelea? Ni mengi, hakuna tena. Sisi ndo tulikuwa tunampeleka vizuri yule dada. Umeona? Kwa hiyo hata kupika, dadangu mimi mkali, dadangu wa kwanza ni mkali. Yaani mambo ya ulezilezi yeye kidogo hayawezi. Kwa hiyo lazima ukikaa kwake ufanye jambo. Jitoe, hata fagia, osha vyombo nini. Kwa hiyo Wema tulikuwa tunamtoa. Tunamtoa kabisa, osha vyombo, pika, anapika. Japo kibaya lakini anapika, mpikie mume wako anakaa anapika.
Okay.
Yes, hivyo.
Kwa nikiulizwa aliyemfundisha Wema Sepetu kupika nitamtaja ni okay.
Mimi naweza nikawa wa kwanza. Yes.
Sawa. Ha?
Pika hiki, weka hiki, weka hiki, weka hiki. Mimi naweza nikawa wa kwanza, alikuwa hajui chochote. Lakini tulikuwa tuna bond kubwa sana. Tulimchukulia ni sisi, ukija kwenye ukoo wetu tunakuchukulia wewe ni ndugu yetu. Kwa hiyo Wema tulikuwa tumemchukulia sijui wifi. Kwanza ule wifi tu ulikufa. Mimi nimwambia wifi ufe. Wala Wema Sepetu ufe. Tuishi tu as tukienda sehemu wote pamoja tunashobokewa, yani kila mtu akikuona huyu fulani huyu fulani, kila mtu. Kwa hiyo tuishi maisha yetu ya kawaida. Kwamba Wema Sepetu uweke pembeni na mimi Asha Jumbe tuishi. Na ndio tukawa tunaishi hivyo. Kwa hiyo usitaki kuniambia mimi ningekuwa nampeleka Wema vibaya, Wema mimi hata daladala nisingempandisha. Lakini huna Wema tunapata daladala, tunapanda daladala kweli. Tunafunga nikapu tunaenda kwenye mambo yetu na tunarudi na daladala. Muulize nani kishawahi kumfanyia hivyo. Kwa hiyo tungekuwa tunampotosha, ina maana tulikuwa tunafanya mambo makubwa basi. Tulikuwa tunataka malenji manini manini, lakini haikuwahi kutokea hayo mambo kabisa kabisa kabisa. And nobody knows. Yeye Wema anajua ile cycle, mama yake Wema anajua, Mariam Kanumba anajua, Ray anajua, yani watu ambao walikuwa wametuzunguka walikuwa wanajua.
Inasemekana brother yako alikuwa ni mtu fulani mnyamwezi sana, ni mtumiaji sana wa vikali, yani alikuwa anakula sana vikali. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilikuwa anafanya watu wanaona kama Wema sasa upo mbwana anaenda kupotea huko.
No, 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 no.
Kwa sababu kuna mara kadha kadha kuna picha za kwenye magazeti pia zilikuwa zinavuja, Wema na Jumbe wanapigwa mara wako kwenye baadhi ya mitaa ambayo ya ndani kabisa Uswahilini, sehemu ambazo hazieleweki.
No.
Hiyo ikasababisha watu wengi sana kuona kama sasa Wema huko ameingia chaka, ameyakanyaga.
So kweli. Unajua iko hivi, unavyo date na mtu anajulikana, ye binadamu, kuna maisha yale amepitia. Yaani usimchukue kwa sababu anaonekana kwenye TV ukamchukulia kwamba hawezi kupanda bodaboda. Sio kweli.
Okay.
Wema sio kama alikuwa anashindwa kuingia kwenye mitaa ya Kiswahili.
Okay.
Sema aliyekuwa anakutana nao. Naweza
Ukaja kukutana na Jumbe mtoto wa Uswahilini.
mambo ya ustaa sijui nini na nini weka pembeni mama, tumependana tutaenda wote pamoja.
Okay.
Na ndivyo ilivyokuwa. Kanumba alikuwa anatumia ustaa wake.
Okay.
Jumbe alikuwa anatumia akili yake na knowledge yake. Bwana huyu nitampeleka hivi na ataenda. Ndio maana hata zile picha mlikuwa kweli tumekaa Uswahilini, sisi ni watoto wa Uswahilini.
Okay.
Kwetu sisi Tabata Uswahilini, nitakaa Tabata Uswahilini, siwezi kumtoa nikampeleka Mikocheni, nikapiga naye picha. Sio kweli atakaa Uswahilini na mimi, na ndivyo zile picha mlizokuwa mnaziona, lakini sio kweli. Jumbe hatumii mihadarati yoyote.
Okay.
Kabisa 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 kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa. Mwisho wa interview hapa tutakuomba umpigie kidogo tumsalimie bwana brother, muda mrefu sana. Unajua tusikie sauti yake. Eh? Mbona cheka sasa? Tumsalimie kidogo tu atusabahi tu kidogo. Lakini mwisho wa interview. Yes. Hilo limepita.
Yes, mwisho wa interview.
Tunaamini kabisa hilo limepita. Yes.
Haina shida na shida sana, mpigie tu bro, uko wapi?
Sawa, tumzungumzie marehemu hayati, tunaweza tukasema hivyo, jina kubwa sana, brandi kubwa mno, Kanumba the Great, mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukasema amewasaidia wengi sana kukaa kwenye level ya kimaisha, kujipata.
Fresh ya. Yeah, Mungu amrehemu. Yeah.
Wewe pia naamini ni mmoja kati ya watu ambao wamepitishwa pia kwenye hiyo njia na marehemu Steven Charles Kanumba, na hata juzi juzi pia hapa siku si nyingi sana nimeona kama pia kuna post umemposti pia kwenye Instagram yako.
Kabisa kabisa. Yeah. Yeah, yeah.
Nieleze kuna kipi ambacho kilitokea mpaka mkafikia kuwa tofauti kati yako wewe na yeye?
Mungu amrehemu. Marehemu aongelewi vibaya. Ila mimi kwa mimi hata kama amefanya kibaya mimi nitaongea. Ila marehemu kitu ambacho kilikuwa kimemzidi ni mapenzi.
Okay.
My brother, marehemu alikuwa na mapenzi. Huwezi amini mimi wewe Wema unaosema nimempeleka kwa Jumbe. Sometimes nilikuwa namshauri. Naambia Wema, hivi sijui kama ushawahi kuwa na mwanamke ambaye hakupendi. As majibu anayokupa, actions zake anazozitoa. Yaani Kanumba alikuwa anampenda sana Wema.
Okay.
Sijui nikwambie nini.
Ile true love.
Yaani sijui nikwambie nini. Mimi mwenyewe sikutamani atoke. Really, I swear to my daughter head. Sikuwahi kutamani Wema atoke kwa Kanumba. Lakini Jumbe wangu mimi alikuwa mzuri, handsome. Jumbe wangu ni handsome.
Okay.
Yaani hakuna mtu mwanamke ambaye atamuona hivi afu asishtuke. Sio kweli. Wema alikuwa anapenda watoto wazuri. Sio tu ana mpaka leo. Huwezi kumkuta Wema ana date tu na mtu ili mradi ame date na mtu.
Hivi kumbe hata Whozu ni mtoto mzuri eh?
I was a handsome boy jamani, Chibaba.
Okay.
Chibaba ni mzuri. Yeah. Kwa hiyo Jumbe alivyo, Wema alivyomuona vile Jumbe, yani tulichokozana mimi na marehemu, marehemu alikuwa anampenda sana Wema.
Wema.
Kwa hiyo mtu yoyote wa karibu na Wema, yeye ni adui wake. Ndio anampelekesha Wema.
Inaonekana mnamshika masikio.
Wakati Wema mwenyewe hashauriki. Mimi naongea hata mtu, kila mtu aseme, waliopita wenyewe watasupport. Hakuna mtu ambaye hashauriki kama Wema.
Okay.
Hilo lenyewe mwenyewe anajua. Simuongei vibaya, ila yeye mwenyewe analijua. Mimi nilikuwa namwambia live kwamba wewe ushauriki. Nilikuwa namshauri kabisa. Mimi sometimes tunalala tunatakiwa ofisini. Hatuna kazi wala, lakini lazima tufike ofisini. Wema apokee simu, napigiwa mimi simu. Asha, naomba mwamshe mwenzi wake. Hataki kupokea simu ya Kanumba. Umeona vitu kama hivyo. Kwa mimi sio nilosababisha. Mimi labda kusababisha ile kuwakutanisha mwana Jumbe huyu ni Wema, Wema huyu ni Jumbe. Hilo ndio ilikuwa kosa langu. Lakini sikuwaweka Jumbe, si namba ya simu ya Wema hiyo basi. Yaani sikudangia mtu kwamba namba ya simu ya Wema mpigie Wema basi. Wallahi mamangu shahidi marehemu, sikufanya hiyo kazi. Mimi sio kuadi, mimi kazi hizo zishanishinda. Yaani hata ukienda kwetu kuuliza, mimi ukuadi sina. Kwa hiyo kosa langu ni kuwakutanisha tu Jumbe, Wema, Wema, Jumbe.
Okay.
Hilo ndio ilikuwa kosa.
Kwa hiyo sababu rasmi ya inawezekana sababu rasmi ya mahusiano ya The Great na Wema Sepetu kuvunjika ilikuwa ni mahusiano ya Wema Sepetu na Jumbe au ni Jumbe?
Mahusiano Kanumba kuvunjika ni Jumbe.
Okay.
Yes, ni Jumbe. Hiyo sikatai.
Kwa mwamba aliona kwamba huu mchuma ngoja ni uachie tu.
Ila mpaka ameuachia tumepata shida. Tulipata shida sana. Mpaka ameuachia mwamba tulipata shida. Na hata alivyouachia unafikiri kuna nani aliyefaidi? Too much problems. Jela kila siku. Jela too much. Hizi Mabatini sijui Buguruni sijui wapi tumeshakaa sana.
Sawa sawa.
Sasa mapenzi yao ya nini? Mimi nikaomba tu Mungu, piga goti Mungu naomba yaishe yakatiki. Akanisikia akakatika kweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, fine. Kwa sasa hivi ukiangalia maisha ya Wema Sepetu naona ametulia. Wewe wifi yake wa zamani unasemaje? Maana mawifi tunakuwaga na mengi. Wifi wake wa zamani unasemaje?
Wifi rafiki wa zamani. Yeah, kiukweli Wema ametulia.
Sawa.
Na mimi naomba tu ama social media wamuache. Sababu unajua social media ndo zinakufanya utanuke, ujione wewe ndo umefika sehemu fulani. Kwa sababu nikikuta wewe umeniposti, yule kaniposti, fulani kaniposti, yaani nakuwa nachanganyikiwa. Lakini kwa sasa hivi ametulia sana. Afu mapenzi hizi age ni namba tu. Unaweza ukampata wa miaka 48 na akawa tu hata hana mapenzi na wewe, hata hakuthamini. Lakini ukampata wa miaka 28 akakupenda na akakuthamini au ukaishi naye kama mwanaume mwenye miaka 50.
Sure.
Yes. Kwa hiyo mapenzi kwa sasa hivi ni any age hiyo, yaani mimi sioni kama ni kitu cha ajabu. For real, mimi naona wamematch wenyewe. Whozu utulie. Huyo bado atakuwa tu wifi yangu. Mimi hilo jina haliwezi kufa. Kwa hiyo utulie tu, chibaba. Chimama mpendezana, yani maisha yaendelee.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi nje ya harakati za sanaa wewe unafanya michongo gani? Ni kuna kipi ambacho unapush kinakuingizia mpunga ukiachana na sanaa?
I say, mimi
Wewe unaonekana kama una mipango mingi sana.
ni mpishi tu mmoja hivi mkubwa mzuri sana, kwa sababu hii kazi ilinifanya mpaka nikatoka nje ya Tanzania, nimeenda kufanya kazi Qatar, nishafanya kazi Omani, nishafanya kazi Dubai.
Okay.
Hii kupika, napenda sana kupika. Yaani mimi hata hapa mmekuja, ni moja ya ofisi yangu, niko hapa budget napika pika.
Sawa, angekuwa ni mdada mwingine angesema kwamba michongo ya maigizo na achana nayo, kwa sababu wengi tu tunaamini kwamba ukitoka nje ya Tanzania kwenda kufanya kazi nje ya 255, malipo kidogo ama maslahi inakuwa ni mazuri, au sio bwana? Mtu akipata opportunity ya kutoka hapa, mwingine ni ngumu sana kuweza kurejea moja kwa moja ile akasema kwamba maisha nimerudisha hapa.
Yaani kwanza hakuna maisha mazuri ya kuwa freedom. Mimi naipenda Tanzania yangu kwa sababu kila ardhi sehemu naweza nikakanyaga na nikaenjoy. Nchi za watu tunaenda tu kufanya kazi kama mambwa, utafanya kazi 24/7.
Okay.
Unaweza ukafanya hata kazi 6 kwa siku moja. Ni unatafuta. Lakini kuspend unakuja kuspend wapi? Kwenu.
Okay.
Sio kuspend mimi nje. Nani ananijua jamani?
Noma sana.
Kuna siku ambayo pengine unatamani siku moja kuona soko la film linarudi Tanzania?
Sana niongelee kidogo hawa Ioni. Ioni bwana, nahisi wanaturudisha 100%.
Okay.
Kwa sababu mimi kwanza nilikuwa na dream. Movie za kwetu kwani tusione hata Netflix? Yaani kwa nini isiwe hivyo? Yaani kwa nini tusitanuke?
Tuna moja tu Nyara.
Imejitahidi sana. Na yenyewe ni imepamba moto. Kwa hiyo Ioni pia wamezidi kuja kutubutua ili turudi kwenye tasnia yetu ya movie.
Okay.
Sawa, tamthilia zipo kwa sababu soko kubwa hata hivyo sasa hivi duniani, hata uende nje ni tamthilia. Lakini still bado kuna vimovie fulani hivi. Kwa hiyo nahisi litafika hapo tulipo. Mpaka sasa hivi tulipo ni tofauti na kipindi kile miaka 10 iliyopita.
Sure.
Sasa hivi tumebadilika kabisa. Kwa hiyo na imani tunapozidi kwenda tutabadilika na tutafika huko ambapo tunataka kufika.
Sawa sawa. Wewe kama wewe umejipangaje? Pengine labda kuna ndoto zaidi ya kucheza series, una malengo yako ambayo umejiwekea kwamba kuna kitu special pengine ume target kuja kufanya hapa mbele, au wewe ni maisha yako kwenye series unasubiri tu upige simu ingie, upewe character na ukapige zako mzigo urudi, au pengine kuna malengo endelevu kwenye hichi ambacho unakifanya, labda uandae watu wakae attention.
Kwa kusema ukweli malengo yapo. Kwa sababu siku zote huwezi tu kuuza karanga pasipokuwa kujua ile 200 unaifanyia nini. Kwa hiyo malengo ni yapo. Mimi na imani ipo siku tu nitakuwa production mmoja, yani nitafanya production moja kubwa. Yani nitakuwa producer mmoja mkubwa tu sana, na hilo ndo lengo langu. Na inshallah soon, soon, yeah, soon people wataniona tu.
Tukutegemee kwenye ujio mwingine baada ya zahanati ya kijiji.
Of course najiona kwenye flame.
Okay.
Kwa hiyo mtegemee.
Unajiona kwenye flame au tayari jambo limeshapikwa?
Yaani mtegemee tu.
Sawa, tumalizie hapa kidogo. Tumemwongelea sana The Great. Aliondoka yeye akaacha, yes, akaacha kampuni nyuma pale.
Yeah, my daddy.
Nilishawahi kwenda kuzungumza na mama yake Bi Flora Mwetegoa pale Temboni, nilimfuataga pale kwenye kipindi.
Ndio.
Aliniambia kwamba ile company ya iliyokuwa inafanya kazi na Madam Steven yote kwa sasa hivi imemtenga. Yote, hakuna anayemkumbuka, si kwa simu, si kwa nini, labda ni mmoja mmoja pale. Niambie kwako wewe iko vipi? Umeshawahi kuonana na Bi Mwetegoa baada ya kuondoka kwa Steven Kanumba, au umeshawahi kusikia hizo story? Na kama umeshawahi kuzisikia au umeshawahi kuona malalamiko yake sehemu yoyote, kuna kipi ambacho labda pengine ulishawahi kukifanya ama kwenda kuonana naye au chochote, hata kumpigia simu?
Kwa kusema ukweli, kwa sababu ni muda mrefu sana mimi sipo kwenye industry ya movie, alafu sipo Tanzania. Kwa hiyo sikuwa najua naanzia wapi au naingilia wapi.
Okay.
Ila naahidi kwamba nitajitahidi, kwa sababu bila Mama Kanumba ina maana kulikuwa hakuna Kanumba.
Sure.
Ni mtu ambaye inatakiwa tumwangalie kwa jicho la pili pia. Yaani mtu ambaye natakiwa niende nikamuone sana. Yupo karibu na kakaangu Jumbe. Anapokaa Jumbe, Mama Kanumba hapo.
Bwana, itabidi siku tufunge safari tuende wote kumbe.
Yeah, twende tukapige story kule.
Bwana. Muhimu sana.
Kule kuna watu wengi sana kule.
Kabisa kabisa, muhimu mno.
Yeah, kwa hiyo ni watu ambao wako karibu. Sema sijawahi kwa kusema ukweli kuthubutu kwenda kugonga geti lile wala kutafuta namba ya Mama Kanumba.
Sababu
Hiyo ni dhambi moja. Sikuwa na communication na watu wa sanaa. Sikuwa na communication na, yani kwanza mimi ni mtu mmoja hivi, lazima watu wanijue mimi ni muoga. Yeah, mimi ni muoga sana. Mimi siwezi yani kuna vitu ambavyo siwezi kuviface tu ili mradi. Lakini kuna vitu naweza nika, kwa hiyo sikuweza kwenda kumface Mama Kanumba nikamwambia, lakini ananijua. Ya, ananijua, ananijua, ananikumbuka. Sikupata tu muda wa kwenda, ila inshallah mama, naomba tu niwie radhi, nisamee. Mimi nitabaki kuwa mwanao, nitakuja tu.
tunamaliza kabisa. Ungependa siku moja mwanao aje apite kwenye njia ambayo umepita?
No.
Why no?
Sitamani wala simuombei.
Kwa nini?
Alivyozaliwa na nuru yake na maisha yake, hakawe kama yeye. Asipite huko nilipopita mimi.
Akasema anataka kupita huko, naye siku moja akajigundua kwamba ana talent ya uigizaji.
Nikigundua ana talent nitambeba, kwa sababu mimi sikuwa nimebebwa. Light kama wazazi wangu maybe wangekuwepo wangenibeba tangia enzi hizo, lakini sikuwa nimebebwa, ndio maana nikaona kama ni shida shida, mpaka namwombea hata mwanangu asipite huko alipopita, ila kama akitokea ana hiyo talent, wallahi nitambeba.
Chochote cha kumalizia, zungumza chochote pale kwa niaba ya watu wako. Pengine ulikuwa unatamani siku moja uzungumze kitu ambacho haujawahi kuzungumza sehemu yoyote. Tumalize.
Aise, Watanzania, wananchi, mimi ndo White Maria yule yule, sijabadilika. Nimerudi, ila Naomba maproducer jamani, maproducer wetu mnipe nafasi. Bado nahitaji kufanya kazi na uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi. Kwa hiyo nahitaji bado mnipe nafasi. Kina Ray, eh? Ray unanisahau. Eh? Nani huyu? Mtitu, nani Mtitu, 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 Mtitu.
Mtitu Emmanuel Mtitu au Gabriel Mtitu?
Emmanuel Mtitu, sijui Gabrieli.
Kwa sababu Mtitu Game ameacha sasa hivi nasikia tasnia.
Mtitu Game hayupo, huyo najua hayupo. Huyu Mtitu mwingine Gabriel, eh?
Gabriel.
Dr. Cheni. Uko wapi babangu? Mbona unaniacha? Eh? Nani huyu JB, baba JB, eh? Babangu JB. Hebu nitafute ndugu yangu, nina uwezo jamani, msinisahau hivyo.
Okay.
Eh? Joali, Chuchu Ansi. Nitafute ndugu yenu jamani, nataka kufanya kazi, bado nina uwezo mkubwa, sijazeeka. Ndugu zangu nawapenda mno. Da Joali, wewe dafu da Joali. Hello, my name is Asha Jumbe, aka White Maria ama Mbiki wa zahanati ya kijiji. You are watching Star Extension Media Group and you can get it. Ciao.